Tunashukuru kwa wahadhiri wetu kwa mada nzuri ambazo leo hii zimetufanya tuondoke na tabasamu la kutosha.
Abdullah bin Mas'ud.
Hapa nasubiria tu hesabu ni wapi kwamba tumepata kiasi gani jumla, lakini nasisitiza Jumapili ijayo insha Allah kila mmoja aweke azma mapema, na Mwenyezi Mungu ajalie tusiugue wala tusipate mitihani aina yoyote, ili Jumapili itukute tukiwa wazima, twende tukaunge mkono ndugu zetu wa Masjidu Nurul Huda. Tusemeni insha Allah. Komamanga ni tunda katika matunda ya peponi, na wakati Nabiullahi Yusuf Ayubu alipougua, siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyohitajia mja wake apone, miongoni mwa dawa alizopewa au vyakula alivyopewa kwa ajili ya kumponya na komamanga lilikuwepo.
Usimshishi Masudi. Lazima ukunje.
Kwa hiyo tusichukulie komamanga kwamba ni matunda tu ya kawaida, yanafaa kuwa tiba vile vile. Tumeelewana vizuri?
Yaani acha akunje kwanza.
Yanafaa kuwa tiba. Inshallah. Na ni vizuri ni kuombeni Waislamu wale wenye maeneo, wenye viwanja, tujitahidi kupanda miti hii, matunda yake ni muhimu kwetu. Ndugu zangu, naomba nitoe hesabu pamoja na harambee na mnada, jumla fedha taslim kwanza ilikuwa ni shilingi 878,000. Harambee Mwenyezi Mungu amejalia tumepata shilingi 121,700, na hii ilikuwa ni mnada. Mnada tumepata 121,700, si ndio?
Mnada naona hii na harambee.
Na hii 15,000.
Hii 15 ile ya huko.
Sawa. Mnada na harambee 121,700, na katika fedha Rahmani kuna ongezeko la shilingi 15,000 lililoongezeka. Kwa hiyo alhamdulillah, jumla tumekusanya shilingi 1,014,700.
Takbir.
Takbir.
Allah. 1,014,700. Sasa Sheikh Mazrui, kazi yako inshallah.
Shehe, jua watoto wetu wanaanza mitihani kesho.
Na katibu anaongeza hapa kwamba kuna watoto vijana wetu kesho wanafanya mitihani ya form 4. Basi kwa dua hii vile vile Mwenyezi Mungu awafanyie sahala waweze kufanikiwa katika mitihani yao.